Kwa kela huyo hapo huyo mzee wa kuchomekea anapa, yani akipiga goli hapo akitoa krosi wanamwita huyo hapo, wanampa Dhikia, wanampa Sikudu.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unauza bagia afu Max Nzengeli ameingiaje hapo?
Hii burudani si unajua tena mzee wa vituko, nilikuwa nauzaga vitumbua mchele vya Kariakoo vimekolea nazi, momole momole, mtoto akiliang'ana lilia mchele. Nilikuwa nauzia mitai hapo kwa kabu nani mitai hapo hiyo sehemu za hapo, ngoja kwanza hapo shimo la udongo
Ngoja sasa, ngoja, mbona pressure sana unatetemeka mzee?
Naam, hapo burudani tu mzee, lazima utetemeke. Yani wanamwitaga mzee kwa kela, yani hapo hiyo kazi ya kuuzia biashara.
Sasa mimi nataka nimesikia kama unatangaza ile Max Nzengeli anavyopiga pasi na kwenda kufunga goli. Nataka sasa mimi nisikilize hiyo kwamba we kama mpenja pale Azam kwamba ndo unatangaza goli la Max Nzengeli namna anavyopiga cross na kwenda kufunga.
Max Nzengeli nimempenda sana. Naingia kona mpaka kona, anapiga krosi au Aziz Ki.
Maji wa MTV moja kwa moja hii tunakupa ripoti ya kitaa ambapo tunakwambia tunakuhabarisha michezo masaa 24, lakini tukwambie tu this is the brand of East Africa. Moja kati ya wachekeshaji, lakini pia ni mtu anayeuza, anafanya biashara yake ya bagia. Bana, shika shika daily lako hilo na magazeti yako. Bana, huyu jamaa anauza kwa staili yake ya kutumia staili ya Max Nzengeli. Kama tunakumbuka Max Day, namna ambavyo kila mtu alikuwa amechomekea, huyu jamaa akachomekea. Ni mwamba fulani hivi ambaye kiukweli watu wanapenda, wananunua bagia kwa sababu ya vituko vyake, lakini pia anakuambia yeye anaweza kutangaza namna ambavyo Nzengeli anaweza akatupia magoli na kuweza kufika kwenye 18 na kufunga magoli. Mambo vipi?
Poa.
Bana, mimi nataka unitangazie sasa jinsi ulivyokuwa unafanya vile unauza bagia na vitu kama hivyo.
Aya, bagia wanamwita bagia dangu dangu kudenguka Jaji Marato ITV Mara. Nimetokea hapo mita kwa Ziali, mita kwa Kabuma, pale Mwembe Kiuno na kuishi mazingira yale. Hapa nipo mitaa ya Kilolodi, mwita Max Nzengeli, nimetokea mitaa kwa Kabuma. Namtangaza, yani natangazaga sana Maxi. Maxi anatoa cross, anapiga nani mpaka siku nyingine anakuja anapiga cross au Aziz Ki anaweza kushinda.
Bana, sasa sikiliza kwamba wewe ni unampenda Max au ni staili yake unayoipenda tu?
Na staili yake tu ya kuchomekea, lakini nampenda sana Maxi. Tuseme labda kwa wingi sana nawapenda wachezaji wangu wote.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki wa Yanga wanamwitaga Simba Makoro.
Sasa sisi tunataka utangaze goli lile alilofunga Max siku ya Max Day alifunga magoli mawili. Nataka utangaze kama alivyotangaza Mpenja mwamba Malila pale kwamba namna alivyofunga ile goli. Twende kazi.
Haya. Haya jamani, pale anakwenda na mpira pale Maxi Nzengeli, Maxi anakwenda na mpira Maxi. Haya pale Maxi anakwenda na mpira, anakwenda na mpira gol! Maxi unapanda pale anapiga goli pale, unapanda unaenda mpaka Dubai. Hacheche. Anakuja tena. Haya naam. Haya pale Skudu anakwenda na mpira Skudu. Haya pale Aziki, haya Kibwana Shomari, Kibwana, haya pale Azizi anakwenda na mpira Azizi anakwenda anakosa goli pale. Anakuja pale Azizi Ki. Haya pale Azizi Ki. Haya naam, anakuja Max Nzengeli. Haya pale anakuja. Naam, Ambundo. Haya pale Aucho, Faridi. Haya Faridi anakwenda na mpira anakosa goli pale Faridi. Haya, naam. Haya pale kipindi cha kwanza kinamalizika pale. Yanga
Nzengeli akiwa amefunga magoli mangapi?
Nzengeli alishinda magoli mawili.
Bana, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Bagia unauza shilingi ngapi?
Bagia 100 100.
Chukua bagia, mimi nataka uzile hapo.
Kama
Unaweza kula ngapi bagia? Wewe kama wewe muuzaji.
naam. Mimi naweza kula tano na soda juu.
Na soda gani?
Pepsi.
Basi kula bagia tano hapo mimi nalipa.
Aya, bagia we! Wanamwita bagia dengu dengu kudenguka Jaji Marato. Ehe, huyo wanamwita mzee kuchomekea, mzee kwa mwaga huyo hapo huyo. Anachomekea kweli sana, anaondoka tena kwa mara nyingine tena. Jaji Marato wa ITV Mara.
Na bagia unakula.
Hapo nakula bagia tano kwa mara moja, imeisha kushinda hii. Wanawatangazia tena, huyo anaondoka. Jaji Marato wa ITV Mara.
Yes, ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kusikiliza. Hii ni namna ambavyo watu wana respect kile ambacho Young African walikifanya siku ya Maxi Day ambapo kila mtu alichomekea. Huyu jamaa anauza bagia, lakini anakuonyesha namna anavyo respect kuchomekea, lakini pia kazi yake anavyoifanya. Bana, mimi nataka ule bagia hizo mwanangu. Unakula ngapi?
Haya, asante sana.
Unakula ngapi?
Za 500 tu.
Ah, kula hata 10, mimi na hata 10. Bei gani kwani?
Nani 500 100 100.
100 100. Si shilingi ngapi kwa hiyo buku?
Buku wewe.
Buku mimi nakupa mwanangu. Buku mimi nakupa, umetisha sana mwanangu.